Jeshi la polisi wilayani Monduli wametoa sadaka zao kwa kufika kituo cha Shalom Center kinacholea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Radegunda Marandu akiongoza maofisa na wakaguzi wamefika katika kituo hicho na wametoa mahitaji kwa watoto ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha wiki ya mtoto wa Afrika.
Leo mimi na maofisa wenzangu pamoja na wakaguzi na askari mbalimbali tumekuja leo kwenye kituo cha Shalom Center kuja kuleta mahitaji kwa watoto ambao ni yatima na wengine ambao walikuwa wanaishi kwenye mazingira magumu. Lengo la ziara yetu ni kuja kutoa mahitaji, na pia kwa sababu wiki hii ni wiki ambayo ni ya watoto wa Afrika. Kwa hiyo tumeona ni vyema na sisi tukaja kuwaona watoto. Tukaja kuwaona watoto, tukacheza nao siku nzima ili nao wajisikie, kwa sababu kwa sasa hivi pia watoto katika jamii zetu sasa hivi wako likizo na pia wanatembelewa na ndugu mbalimbali. Kwa hiyo kama sisi kama polisi tumeona ni vyema basi pamoja na jukumu letu la ulinzi wa usalama, tumeona pia na sisi tujumuike na watoto ili na wao wajisikie kwamba wana ndugu, wana wazazi kutoka polisi.
Kwa upande wake Consalva Mguruka, kiongozi wa kituo cha Shalom Center, ametoa shukrani kwa jeshi la polisi wilayani Monduli kwa kufika kituo hicho.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya zawadi ambazo wametuletea. Kwa kweli tumefarijika sana kwa sababu katika kituo cha kwetu ambacho tuna watoto 126, mahitaji ni mengi sana na vitu vingi sana vinahitajika, na tunao watoto wengi tu ambao wako chini ya miaka 5, lakini pia tunao watoto ambao wako juu ya miaka 5 na mpaka 18 na wako katika level mbalimbali za madarasa. Kwa hiyo tunapopata support kama hii kutoka kwa watu wa ulinzi na usalama tunafarijika sana, na tunajua kwamba serikali iko pamoja nasi katika kutuunga mkono katika kuhakikisha kwamba watoto wanapata mahitaji. Tunajisikia vizuri kwamba tumetembelewa na tumepokea hii mizigo yote na hizi zawadi zote kwa mikono miwili, na tunajua itatusogeza sana. Katika kituo kama hiki mahitaji yanakuwa mengi sana, hasa kwa masuala ya chakula, mambo ya sabuni, nguo za kuvaa watoto, madaftari, masuala mbalimbali, yani vitu vile ambavyo ni muhimu nyumbani, lakini pia hapa kwa sababu watoto pia ni wengi, kwa hiyo mahitaji yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo tunapopata watu wa Samaria wema, watu wanaojali kama hivyo wakaleta, ni vitu ambavyo vinatusogeza. Kwa hiyo kwa niaba ya kituo pamoja na mkurugenzi nipende kuwashukuru OCD pamoja na timu yake nzima ambapo wameona ni vyema kwa ajili ya kututembelea siku ya leo. Tumepokea kwa mikono miwili na tunaomba Mungu awabariki sana.
Kwa majina anaitwa Shani Eric, ni mtoto anayelelewa Shalom Center. Kiukweli mmetufariji kwa sababu tulikuwa mara nyingi huwa wanakuja ni wazungu, hata watu wengine wa Tanzania wenzetu, lakini mmetuonesha upendo. Tunazidi kuwashukuru na Mungu awabariki.
Lakini kwa kuwaona siku ya leo hivi wanasema ya kwamba wamefarijika sana, na pia ni rahisi kutimiza ndoto zao, kwa sababu maybe walikuwa na perception zao kwamba askari they are harsh always, lakini kuja kwetu kushow us love kama mlivyokuwa pamoja na sisi, tumekula pamoja, mmekuwa kind, loving, charming hivyo. Then wame create something kwenye akili yao kwamba we can be, tunaweza tukawa kama wao. Na kingine napenda kuwashukuru, isiwe mwisho ila iwe mwanzo kwa kuja kutushikilia na kutufanya tusogee mbele mahali ambapo tunapataka, kwa sababu miongoni mwetu kila mtu ana ndoto zake. Amina. Nawashukuruni sana, na muda na wakati kama huu tunaenda kumwomba Mungu baraka kwa ajili yenu pale ambapo mmetoa kwa mkono wenu, akawaongezee, kwa sababu anasema ya kwamba atawazidishia.
Monduli Online TV, ni mimi Kaburu.
Kwa hili nililoona hakika limeniingia. Radegunda ni kiboko, afisa wetu polisi. Kuna jambo nimejifunza haswa kwa jeshi la polisi. Sio kwamba ni katili, huruma pia wanazo. Pili tunapoona jua ni wazazi pia. Sina haraka zaidi mshahidi kuchagua.
Kuna Afande Magambo Yusufu ndo jina lake, Radegunda ndiyo pale jina lake ndiyo hilo. Kuna Afande Ayubu pia naye yuko pale, bila hata kusahau Afande Jaki yupale. Wote tumeambatana Afande songe hapa, yule ni Afande Viki, Afande Jaki ndo huyu. Kuna mwingine namtaja toka rohoni sikia, jina lake Kulabia, mtoto kakumbatia. Jina lake Kulabia, mtoto kakumbatia. Wa pili pia jirani yangu napenda muita, sio kwamba yuko vipi, jua huyo afande pia. Kuna afande Hadija, jina lake tena Nuni. Nimependa kulisema rohoni limenikaa. Afande Gunda sogea, picha tupige pamoja. Kile atachokifanya atanisomea. Nimekwisha mchagua, siri nenda mpa mama. Niwe na jipu pabaya, mama nitamwonyesha. Jipu lile kukamua bila jirani kujua. Afande namuogopa, siwezi kumpa siri. Nimekwisha mchagua, siri nenda mpa mama. Baba yangu Yusufu Magambo, siri zangu sintokupa. Japo wewe baba yangu, kwa mama nakimbilia. Yeye ndiyo kwangu mlezi, anijua shida zangu. Kwako ni matumizi, kwa mama pia ananipikia. Kadi tama naishia mwisho wa langu shairi. Msijione wapweke, pamoja si tuko nanyi. Siku zote zinakuja, tutakuja kila mara. Haswa kwa jeshi la polisi, wapongezeni, wapendeni.